Na huzuni?
Nimefurahika kukuona.
Ndio umefurahi hivyo mpaka unalia?
Yes. Na mambo mingi kwako wewe, nikiangalia TV na faulu. Hii na miezi mitatu hii TV. Mke wangu nina miaka 4 naye sijazaa, lakini sasa hii jana ameenda kupimwa apata miezi 2.
Hata Wakristo wanikatae, nitabaki tu na Waislamu na nitawapenda hivyo. Maana Yesu hakuniambia nichukie mtu. Yesu hakuniambia nibague mtu. Hakuniambia nenda hubirie Wakristo. Aliniambia, mwanangu, yeyote atakayepokea injili niliyokupa, huyo mtu nimemtuma kwako.
Habari?
Mzuri.
Yes.
Unaitwa nani?
Akram. Akram.
Akra. Shida nini?
Shida nyingi, lakini
Nitajie moja.
Wachawi wananisumbua nyumbani.
Wachawi wanakusumbua? Wapi huko?
Mimi niko Kwale, lakini natoka Lamu, niko Kwale sasa.
Unaishi Kwale sasa?
Yes.
Nyumbani ni Lamu.
Lakini sasa na miezi mitatu nakuona kwa TV.
Oh.
Hata silali na kuangalia, siangalie station nyingine, naangalia station yako peke yako.
Uangalie station nyingine? News. News. Hauoni habari?
Mara moja naangalia Citizen, lakini sana nacheki station yako. Hata sasa hiyo watu wanatuona live.
Nani anatuona?
Familia yangu, mke wangu na mtoto wangu.
Ako wapi?
Wako Kwale.
Wanatuona live.
Every day tunakuona. Mpaka usiku hatulali tunakucheki.
Kwani mnalala saa ngapi?
Saa 6, saa 5:30. Saa ingine mimi nafikisha mpaka saa 8, saa 9.
Ukiketi kwa kiti?
Kwa kitanda pia nalala hivi na kucheki. Every day.
Every day. Kwanza nimeshukuru nimekuona live mimi pia.
Mimi pia nimeshukuru kukuona umenishika mkono.
Mi ndio nimeshukuru umenishika mkono. Kwa sababu nimepata mtu ambaye anapokea injili inayohubiri na mimi simuoni. Amen. Yeye ananiona kila siku. Okay, baba, kile kilichokuleta leo Mungu akutimizie. Mbona unakuwa na huzuni?
Nimefurahika kukuona. Kila siku naja kukucheki na sipati nafasi kuja kukuona.
Ndio umefurahi hivyo mpaka unalia?
Yes. Kila siku nalipa TV yangu, nalipa 120 ili nikuone wewe. Na najua sasa hii kuna watu watanichukia.
Kuna watu
watanichukia kwa sababu ninakuja kwako.
Watakuchukia. Hata mimi nimechukiwa kwa sababu ninawahudumia.
Kila siku nalipa 120 ili nikuone wewe. Nalipa 120.
Unaandika?
Kwa TV. 120, 120 kwa kukuona wewe. Every day.
Kwa TV yako?
TV yangu ni ya mkopo. Sina uwezo wa kununua TV, ilikuwa sina stima kwa nyumba yangu. Nikaenda nikatoa 4,000 nikapewa TV na ya sola. Sasa mpaka niweke 120 nikuone wewe. Sasa hizi hapa ni kila siku miezi mitatu sasa hivi. Nalipa nikirekodi.
Sasa Unaoneleaje?
hizi token.
Mimi nikununulie sola na betri na TV.
Nataka nikupe pesa uende ununue sola na betri. Ile TV ya M-Kopa usipolipa sitazima hii. Alafu
Sasa bado 50,000 na
50,000 na
ilikuwa 75 kwa sababu yako wewe. Kila nikilipa na rekodi, kila nikilipa na rekodi kwa sababu yako wewe 120.
120, 120, 240, 120,
One month hii hapa nimelipa.
1 month 3450.
Kila nikilipa na rekodi. Zingine ziko huku. Kuna watu sasa watanichukia kwa sababu naja kwako na mimi nataka nije kila siku hapa kwako.
Hata mimi pia kuna Wakristo wanaonichukia kwa sababu ya Waislamu. Ati kwa sababu wanasema mimi ni rafiki ya Waislamu. Na Waislamu wengine pia wanachukiwa kwa sababu ni marafiki zangu. Si basi sisi tuwe marafiki na wao watuchukue, tutaenda wapi?
Nataka nikupe nguvu kidogo. Ona mimi katika TV yangu nikiweka channel ya Kiislamu naangalia ile saa 6 naona Maka. Napata usingizi kidogo na vurugo na wachawi, nikishtuka na nyongwa yani. Nikishtuka nikiweka channel yako, nikilala kidogo nakaa mpaka alfajiri.
Leo hii nitakupa pesa ununue sola, ununue TV na ununue betri, upeleke kwa nyumba yako. Hata mimi kuna Wakristo wanitaki
Kitu kimoja.
mpaka wanasema huyu hakuwa Mkristo, huyu alikuwa Muislamu, kwa nini yeye ni rafiki wa Waislamu?
Na mambo mingi kwako wewe. Nikiangalia TV na faulu. Hii na miezi 3 hii TV. Mke wangu nina miaka 4 naye sijazaa, lakini sasa hii jana ameenda kupima apata miezi 2.
Ninakupenda Yesu, ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda Yesu,
Ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda.
Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, Yesu.
Haleluya, Hosana.
Eh, Baba,
Haleluya, Hosana.
Bwana Yesu,
Haleluya, Hosana.
mwenye nguvu.
Haleluya,
Baba, ni nani kama wewe?
Haleluya, Hosana.
Bwana Yesu,
Haleluya, Hosana.
nimebaki na wewe Yesu,
Haleluya, Hosana.
Yesu wangu, wewe rafiki usiye na ubaguzi, Yesu wangu, usiyejua dini ya mtu Yesu,
Haleluya, Haleluya, Hosana. Haleluya, Haleluya, Hosana.
unatupenda.
Haleluya, Hosana.
Nani kama wewe Yesu wangu, nani kama wewe Yesu, wewe Baba,
Haleluya, Hosana. Haleluya, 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 Hosana.
haleluya,
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni pasta wangu. Unajua yale ambayo napitia kwa sababu ya Waislamu. Napitia mambo kwa sababu ya kuwapenda Waislamu. Lakini kama Yesu atawaponya hivi mpaka wapate watoto, hata Wakristo wanikatae, nitabaki tu na Waislamu na nitawapenda hivyo.
Maana Yesu hakuniambia nichukie mtu. Yesu hakuniambia nibague mtu. Hakuniambia nenda uhubirie Wakristo. Aliniambia, mwanangu, yeyote atakayepokea injili niliyokupa, huyo mtu nimemtuma kwako. Sasa mtu ni Muislamu, analipa M-Kopa yake 120 kila siku, awatch na anakesha. Heri alale njaa, lakini ameona, anaziandika. Hiyo hiyo hana mtoto, lakini kwa kutazama mke wake sasa ni mjamzito miezi 3. Na anasema najua kuna watu watanichukia tayari sababu nimekutana na wewe. Lakini hata mimi ndugu yangu niko na shida kwa sababu yako. Hata mimi niko na shida kwa sababu yako. Sasa kama wamekukataa, mimi pia upande wa kwetu huku kwa Ukristo nimekataliwa. Kuna wachungaji hawataki kuniona mimi, wanasema huu ni mtu gani huyu? Lakini niko tayari kulipa gharama, tubaki na Yesu. Ikiwa hii stesheni akitazama hanyongwi, huyu mtu utamnyima Yesu kweli? Utamnyima? Si unataka kumuua? We angalia hawa dada zangu hapa, si tuko na amani mami? Tunaishi, wako na buibui, tunaishi kwa kupendana, tuko na amani, wanapona. Mnafikiria ni nyinyi tu mnapitia mambo? Mimi hata asubuhi nimeonyeshwa picha nyingine, huyu pia alinieletea mambo mengine. Lakini Yesu hajatubagua hata siku ngapi. Atatuponya zaidi wiki hii, ataachilia miujiza kama mlipuko tu. Waislamu wapone. Wacha nimtume mke wangu anitafutie pesa nikuletee uende. Kuna Wakristo ambao hawataki kuona hiyo stesheni yangu. Si mimi nimsaidie huyu ndugu aone stesheni bila kulipia. Shika hii. Unaona mahali aliketi na watu wamekalia viti, twende. Sisi tumekalia viti, yeye amekosa kiti. Utaona mahali ameketi. Mnaniita rafiki ya Waislamu. Ni kweli kabisa, hapa hamjadanganya. Mkiniita adui ya Kristo, ni kweli kabisa, mpaka mbadilishe hizo longi ziwe skati. Unaona hii maji ni ya nani?
Mamangu mgonjwa, nampelekea mamangu Malindi.
Ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Umemchukulia.
Namchukulia imani, nampelekea Malindi.
Alafu ulikuwa umeketi hapa.
Nilikuwa nakaa hapa.
Keti tu pale.
Asante. Asante pastor.
Sasa haina neno.